Ukakwambia hivi, mradi kukatisha tu tamani.
Kama rafiki yako Mwijaku.
Asa Mwijaku anakosea yule kako, yani yule sasa yule inakuwa anakosea sababu yule sana kwa tena sio kama mwanaume sasa. Unajua mwanaume hayuko hivi.
Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Kinasa Msukuma ndo mimi kama mnavyoniona hapa. Ni mfanyabiashara ya nipo Kariakoo na kampuni zangu mbalimbali ambazo naziendesha, lakini pia muda mwingi waga niko mtandaoni ili kuangalia dunia inavyoenda. Ya, kwa hiyo ni mimi hapa.
Okay. Katika biashara zako labda unahisi mtandaoni kumekuwa na kiasi kikubwa ambacho kimechangia na wewe kukua katika biashara zako?
Ya, unajua watu wanakuwa walielewi, lakini inabidi watu wafike muda wajue kwamba dunia sasa hivi inapoelekea sio kama zamani. Sasa hivi watu wako very digital. Umeona, kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo ni very digital. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara ambaye naenda na usasa lazima nione manufaa ya kutumia mtandao. Mitandao ya kijamii inatusaidia sana kwa sababu unapoposti labda biashara yako, watu wanaona ni watu kutoka sehemu mbalimbali. Na sasa pia mtandaoni kuna vitu vizuri sana kwa sababu mtandaoni ukiposti kazi yako ukiwa labda una watu wachache wanaokujua, unaweza ukasponsor. Unavyosponsor kitu kinazidi kwenda value. Kwa hiyo manake kupitia mitandao ya kijamii tukiitumia vizuri. Sasa labda wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, lakini kama mtu unatumia mtandao wa kijamii vizuri, unaingiza pesa, unatafuta wateja mbalimbali na una manufaa makubwa sana mtandao. Mitandao ina manufaa. Kwa upande wangu mimi, biashara zangu ninazozifanya pia na kampuni zangu zinaenda vizuri kutokana na mitandao pia.
Okay, Kinasa Msukuma tunaona unafahamiana na wasanii wengi sana. Huu ukaribu wako wewe na wasanii upoje labda?
Ukija kuangalia kuna baadhi ya watu ambao nimejuana nao hata kabla hawajawa masuperstar au tuseme watu wakubwa au watu tuseme kwamba identical kwenye taifa letu, hawajawa identical. Ukija kuangalia mfano kina producer Kapipo, kuna kina wasanii kina Manifongo, Izemani, wasanii, kuna Maarifa, wasanii wengi najua nao before, umeona, na wengine hata baada ya, kwa sababu unajua labda mimi mfano labda mimi sinafanya biashara, mfano mimi labda wewe ukaja wewe sasa hivi na mimi na wewe tunajuana sasa hivi kuanzia sasa hivi, ukinikuta na mfanya biashara mwingine pia na yeye utafanyaje? Utamjua, kwa sababu utamjua kupitia mimi. Kwa hiyo kupitia wasanii ambao najua nao na watu maarufu naojua nao kutoka zamani kabla hatajawa maarufu, kwa hiyo nazidi kupata network na watu wengine pia kupitia hicho hicho kwa wale ambao nilikuwa najua nao kabla.
Okay, labda unaweza ukatuambia kidogo tabia mojawapo ya wasanii.
Yeah.
Labda wewe ni pia ni mtu ambaye labda umeshaguswa, umekuwa na karibu na wasanii na wasanii labda wakishakuwa na jina wanakuwa wanavimba fulani, wanasahau ulikotoka. Kwa upande wako labda wewe unaishi vipi na wasanii wa karibu ambao wanakuzunguka?
Unajua obvious tusiwalaumu sana wasanii kwa sababu gani? Inapofika wakati mtu anakuwa ana jina au anakuwa anajulikana ni maarufu, inakuwa ni ngumu sana kumanage watu wake wote. Si umeelewa? Kwa sababu muda wote anatafuta na watu wengi wengi, yani anatafuta na watu wengi. Mfano labda useme kwamba labda umemDM Diamond hajakujibu, unasema Diamond anavimba. Sasa Diamond sio kosa lake. Unakuta labda kwa siku zinaingia message 300. Pap pap. Hasa zote hawezi kuzifungua kwa sababu pia ana kazi, inabidi afanye project mbalimbali. So huwezi kuniambia eti muda wote yuko Instagram ajibu message za watu. Hapana. Kwa hiyo tunakuwa tunalaumu. Kwa hiyo unavyokuwa na rafiki yako au mtu wako ambaye tayari kashakuwa na jina, anavyokuwa anachelewa kukujibu, usianze kumwandamine tu wana siku hizi alinga bila kujua. Kama mtu unamjua kabisa huyu hana tabia ya kulinga na haja kujibu, inabidi ujue tu kwamba ni maswala tu ya ubize wa kazi, lakini pia unakuta labda ndio hivyo, ma message ni mengi, huwezi kuyapitia yote. Muda huo wewe inabidi upitie message za watu wanaokutumia, muda huo inabidi ufanye kazi mpya kwa sababu mambo yanakimbizana, muda ni mchache, mambo ni mengi. Umeona? Lakini pia kuna wengine kweli unakuta wanavimba. Unajikuta mtu mwingine sasa kwa sababu kapata jina ndio ulimbukeni unaingia hapo sasa. Sasa hiyo pia ni mbaya.
Watu wanasema ukitaka umjue rafiki wa kweli, mwache kwanza apate pesa ndio utamjua.
Kwanza unajua watu wanashindwa kutofautisha kati ya umaarufu na pesa, ni vitu vitofauti. Mtu anaweza akawa maarufu kweli kweli na pesa siwe nayo. Kwa hiyo mtu maarufu haimaanishi kwamba mtu akishakuwa maarufu ana pesa, hapana. Mtu maarufu na pesa unaweza ukausiwe nayo. Kuna watu wengi wana majina lakini hawana kitu. Wengi tu. Kwa hiyo bwana, mtu akiwa maarufu msimuogope kwamba eti kwa sababu maarufu ana pesa, hapana. Ila pia watu maarufu watumie umaarufu wao vizuri kuingiza hela, kwa sababu sometimes wanajisahau. Unajua ukishakuwa maarufu mambo ni mengi. Unakuta maarufu afu kijana, na unajua kijana maji ya moto. Unasahau ukishapata milioni, umefanya project umepata milioni zako 2, milioni 3, na waza kwenda kufanyaje? Kutumbua zote na wanawake wapi starehe nyingi. Kwa hiyo kumbuka superstar wako una kipindi, una kikomo.
Kwa hiyo unavyoshindwa kujiandaa kipindi ambacho una jina, kumbuka jina litaisha. Sasa ninavyokuja kuisha jina ndo nakumbuka aise. Sasa hapo sasa ni kosa. Kwa hiyo wasanii pia wajitambue, waache mambo ya kutokuwajibu au kuwakataa watu ambao walikuwa wanawajua hata kabla hawajawa na majina. Kwa sababu maisha haya yanabadilika. Itafika kipindi jina lako limekwama, alafu mwisho wa siku ulijisahau, hujaweka mambo yako vizuri, hujawekeza, hujafanya biashara, unarudi tena mtaani kutusumbua. Sisi hatutakuelewa kwa sababu wakati umepata jina pia ulitusahau. Yaani ndio hivyo.
Okay, Kinasa Msukuma. Labda watu watajiuliza kwa nini jina la Msukuma umeweka front kabisa. Unajikubali, lakini tunaona Wasukuma wanabezwa sana kimoja kiupande mmoja au mwingine.
Ni kweli Wasukuma wanaonekana ni washamba, tunasemwa sana, lakini mwisho wa siku najua mimi nashauri hata watu ambao wananisikiliza leo niwaambie tu kitu kimoja. Hamna kitu kizuri kama kujikubali. Kwanza kujikubali kuna kupelekea pia wewe kupata mafanikio kidogo, kwa sababu unajua mtu unavyojikubali maana yake hata unachokifanya unakikubali, si ndio? Ila ukiwa unajishtukia, hata ukiwa na project yako unakuwa unaifanya kwa uoga. Sasa ukiwa unafanya kitu kwa uoga hakitaenda mbele. Unavyoamua kufanya jambo lifanye kweli. Sasa mtu anayejikubali akifanya jambo lake umrudishi nyuma. Na siku zote watu ambao hawapendi maendeleo na tabia zao, yani ukiwa unafanya jambo lako watafika, ucho na feri bwana, unachokifanya kazi kwenda hicho, badilika sio nini. Ukiona watu wengi wanakufuata fuata kukuambia unachokifanya sio sawa, ujue hapo, ujue mafanikio yako mbele yako. Kazana hapo hapo, kwa sababu mwisho wa siku mtu akishaona wewe unaelekea pazuri ndo zinakuja vikwazo vingi. Yaani watu wakishaona kwamba huyu jamaa anapoelekea sasa hivi anaelekea kupata, ndo utaanza za kuona majaribu sasa. Mara huu kakwambia hivi, mara huu kakwambia hivi, mradi kukatisha tu tamani.
Kama rafiki yako Mwijaku.
Asa Mwijaku anakosea, yule kako. Yaani yule sasa yule anakuwa anakosea kwa sababu yule sana kwa tena sio kama mwanaume sasa. Unajua mwanaume hayuko hivyo.
Hebu Kinasa, hebu ngoja tuanzie hapa labda kwenye swala la Mwijaku. Hapa tuna interview ambayo ni official kabisa kuhusiana na Mwijaku. Mwijaku umeanza kujuana naye vipi labda?
Mwijaku niwe tu mkweli kabisa, nilijua naye baada ya mimi nilikuwa najuana na kabla Mwijaku nilikuwa najuana na DJ Mami. DJ Mami alikuwa anafanya kazi EFM ya pale kwa Majizo. Sasa nilikuwa na wasichana naye hata kabla hajaenda Wasafi. Umeelewa? Ila alivyokuja kwenda Wasafi nikawa nina project ya bidhaa zangu na bidhaa zangu natengeneza mpaka sasa hivi zinaitwa Flux Product. Kwa hiyo nilivyopata alivyokuja ile wazo la kuanzisha brand yangu, nikawaza hapa sasa nani nimtafute? Sasa mimi DJ Mami namkubali, nikasema ngoja nimtafute Mami mwanangu. Nikamtafuta. Nilivyomtafuta DJ Mami akasema endorsement unataka kuifanya kwangu, ongea kwanza na nani? Na meneja wangu. Sasa kumbe meneja yake Mwijaku. Sasa hapo sasa ndo nikaanza kuja nani? Na Mwijaku. Ya, kwa hiyo hapo ndo nilifahamiana na Mwijaku kutoka hapo kwenye project yangu nilivyomtafuta Mami, Mami akanipa namba za Mwijaku, tukaanza kujuana hapo na Mwijaku. Yeah.
Okay, hiyo project sasa Mwijaku alipokeaje? Alikukubalia project yako kwenda hewani?
Project lazima ikubali kwa point ya kwamba yeye ni manager na mwenye muhusika ni nani? Ni DJ Mami. Kwa hiyo kwa swala kwamba kuikubali lazima ikubali, lakini tu kuna mapungufu ambayo yalitokea kwa sababu mwisho wa siku wewe kama manager msanii wako au mtu wako anapopata endorsement lazima wewe pia uwe karibu naye. Si umeelewa? Haiwezekani leo wewe unaniambia bwana wekeni hela, mkishaweka hela wakati DJ Mami ana support bidhaa kama balozi, na mimi pia nitakuwa nyuma yake kusupport. Alafu kwa siku endorsement mpaka inaisha, wewe hujawahi kupost chochote, hujawahi kusema chochote na simu upokei. Sasa maana yake hiyo inakuwa sio tabia ya kiume.
Kwa hiyo simu ulikuwa unampigia pokee?
Sasa baada ya kusaini mkataba, simu haipokei tena manager. Yaani hapo tena so manager tena sasa. Kwa sababu manager gani unapigiwa simu alafu simu upokei? So manager. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio nikaona kabisa hapa Mwijaku ana mapungufu.
Na mkataba ulikuwa shilingi ngapi labda Mwijaku aliosaini katika huo mkataba?
Endorsement tulikuwa tumeifanya ni ya miezi 6 na tulilipa milioni 150. Tulilipa milioni 150 ya kwa point ya kwamba milioni 150 kwa tumeweka kwa point ya kwamba makubaliano yaliyokuwepo kwamba ndio maana tukakubali. Kwa sababu gani? Tukubaliana kwamba Mwijaku ataposti, Mami ataposti, umeona? Lakini pia huyu anafanya kazi Clouds, anafanya kazi ya Wasafi, watakuwa kwenye vipindi vyao pia watakuwa wanaitaja, yani watakuwa na pay time kubwa. Tunasema kazi tukiangalia Clouds kubwa, Wasafi kubwa, tunasema hamna shida hapa, ile itakuwa haijaenda. Sasa mwisho wa siku yote haja hamna Wasafi, hamna nini, yani ikawa kimya. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama tu tulifanya endorsement ambayo haikutupa manufaa. Kwa hiyo ili
Kuchukua labda Jukumu lolote labda kuwafunga, kuwashtaki kinamna moja au nyingine, maana mkataba upo na unaruhusu na vigezo vyote viliandikwa pale.
Unajua mwisho wa siku sometime unabidi, mimi nilichokuwa nimekilinda zaidi ni kwa rafiki yangu. Unajua mimi niko na kabisa hapa matatizo kwa nani? Kwa Mwijaku. Alafu mimi rafiki yangu ni nani? Ni Malika. Sasa mimi siwezi kuanzisha maneno au kuanzisha migogoro na nani? Na mami. Makosa ni ya nani? Ni ya meneja yake. Na meneja yake na mami mwenyewe ukiona nakwambia hii sehemu Mwijaku. Kwa hiyo ndio maana hata kinachoendelea sasa hivi mtandaoni cha Mwijaku sioni kama yani sishangai kwa sababu nishaona kabisa, naongeza naona huyu mtu sio poa. Sio poa, sio mtu mzuri. Kwa hiyo hata anachokifanya najua kawaida tu ndo mambo yake. Na kama ana matatizo kama hayo anaendelea kuyafanya inabidi aache, kwa sababu atapofika sasa atafika sehemu ambayo sio nzuri zaidi, inabidi aache.
Okay, lakini jana tunaona Kinasa Msukuma ulishuka, uliporomoka ni katika peji yako. Uliandika ni simulizi moja hivi ndefu, ukamtagi pale Mwijaku, ukamtagi kina Baba Levo, Aristote, ukaongea kuhusiana na mambo ya chawa. Kwa nini Mwijaku ulimweka katika mfumo huu, ukamwelezea kwa design ile pale?
Kwanza issue hapa haikuwa Mwijaku peke yake. Mimi nilikuwa naongelea swala, unajua sasa hivi mtandao sasa kuna hili neno chawa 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 chawa. So umeelewa? Hili neno sio zuri kwa sisi vijana. Unajua sometimes mwingine akisikiliza hapa ataona kama huyu mtu vipi anatafuta kiko mtu vipi, lakini mimi naongea vitu ambavyo viko reality, yani viko real. Alafu ni vitu ambavyo ni vya muhimu na inabidi vifanywe kazi. Bila kufanya kazi vitu vitakuja kutuletea matatizo. Kwa sababu mwisho wa siku sasa watu tutakuwa hatufanyi kazi. Itakuwa mimi nachotaka kukifanya mimi nikilala nikiamka namsifia mwanaume mwenzangu. Nikilala nikiamka namsema sasa mwisho wa siku naona familia. Unajua familia inaingia pia mtandaoni. Unajua huyu baba, huyu kaka amekuaje? Maana muda wote hivyo huyu au inakuwaje? Anapumuliwa nini na huyu mtu? Sasa mwisho wa siku unajiuliza huyu mwanaume au nini? Sasa mwanaume mdogo anasema mwanaume mwenzako, mwanaume anasema mwanaume. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa hapa inabidi niongee kitu. Ndio maana nikafikia nikasema hapa sasa. Ninapofika wale wote tunajua ni watu ambao tunasema kwamba ni watu ambao ni vioo, ni wale ni vioo.
Kwa hiyo kuna kitu pale kati ya Mwijaku na Harmonize kinaendelea.
Sasa hayo umesema wewe. Mimi sijui kama kuna kitu kinaendelea. Mimi ninachojua ni kwamba anachokifanya sio kitu kizuri. Sasa kama kuna kitu kinafanyika labda tuulize watu wao wa karibu. Ila kwa mimi ninachojua anachokifanya sio sahihi kwa pointi ya kwamba anajishushia heshima yake na brand yake. Kwa sababu gani? Wewe mtu kama wewe mtu mzima na familia una muda wote unamsifia mwanaume hata wake, si influencer labda umeamua kuwa influencer. Fanya kwa nafasi ya ushawishi, lakini sio ushawishi ya kufika hatua sasa wewe sasa inafika hatua sasa itafika hatua atakuwa anaambiwa inama na inama, inuka na inuka. Yaani itakuwa ni hivyo. Kwa sababu haiwezekani wewe kila anachokifanya hivyo. Hata kama kakosea, hata kama influencer sometimes inabidi umwambie mtu wako, kwa sababu unakuwa mwisho wa siku akipotea utakuwa hamna sehemu ya kwenda kupata hela. Sasa wanawake anapofika hatua anasifia hata ujinga, hata kitu ambacho mtani wake kakosea na kwa anakosea. Inabidi inapofika kipindi hata kama ni influencer anamwambia bwana ndugu yangu hapa tunakosea. Unamkumbusha, kwa sababu mwisho wa siku unavyoendelea kumsifia, tunamsifia, tunakuwa ni kosa pia hiyo.
Labda nikuulize kitu kimoja hapo Msukuma. Wewe unahisi kwa mtu wako wa karibu unaweza ukaweka mabaya yake hadharani au mazuri yake ndio ukaweka hadharani?
Kwenye swala la kuweka hadharani kutokuweka hadharani inategemea. Mfano mimi labda ukisema mtu wangu maana yake labda ukisema mtu wangu kabisa wa karibu nitakuwa naishi naye unamuona muda wote. Huyo inabidi nimfuate nimwambie. Ila kama mimi labda namshabikia mtu fulani alafu sasa nafasi ya kumuona ni ngumu, au kama nilivyosema before kwamba mtu maarufu inakuwa ni ngumu kujibu message kwa sababu muda mwingine haoni au message ni mengi, hatuwalaumu, hatuwezi kuwasema katika hilo. Kwa hiyo muda mwingine inabidi tutumie mitandao ya kijamii kuwakumbusha. Kwa hiyo unaposema kwamba utaki kumkumbusha na msifia tu ni kosa, kwa sababu kama umeweza kumsifia kwa nini usimkosoe? Ukimkosoa pia unamjenga kumkumbusha, bwana ndugu yangu hapo ulipo umekosea, fanya hivi fanya hivi, uendelee kufanya kazi hivyo. Siwezi kusema kwamba muda wote tu wewe unakaa tu kumsifia kumsifia, unamharibu na mbomoa. Ukiona mtu anakusifia muda wote akupendwa, anataka wewe upotee. Uwezekani muda wote wewe binadamu gani akosei? Binadamu gani muda wote unafanya kitu kizuri tu? Hamna kitu kama hicho. Mimi mtu kwanza, mimi mtu wake ananisifia sana mkataa, namwambia yani kwa kuanzia leo urafiki unakufa hapo. Wewe mtu gani muda wote, wewe muda wote mimi ukisifia sana kukataa ni.
Okay, Msukuma, katika watu ambao umewaorodhesha katika hiyo peji yako ambao umeongezea, yani umeongelea hisia zako juu ya vijana jinsi unavyoona kama wanapotea hivi, uchawa wake unapotea. Kati ya kina Mwijaku, Aristote, Dr. Kumbuka, hawa wote ni machawa ambao wapo kasi sana huko Instagram. Yupi ambao wewe unahisi kidogo anakuwa anapatia, kidogo anakosea?
Mimi katika macha yote nimemuelewa Baba Levo.
Baba Levo ni chawa, lakini ni chawa anayejielewa. Ndio maana akajiita chawa Pro Max. So sasa nakwambia hivyo. Kama umemchunguza Baba Levo unajua sometimes ana kwanza yani anaonekana kama ni cha ndio huyu sasa ndio influencer. Yani ni mtu ambaye anawashawishi watu waingie timu ile Wasafi, tuseme Wasafi tunahitaji kabisa Wasafi. Waingie Wasafi, yani wamkubali Mondi kwa sababu pia anachokiongea ni ukweli. Hata kama kuna vitu vingine anaviongezea, lakini ukweli unaona kabisa anaongea ukweli. Hasa mtu anaongea ukweli huwezi kumkata kama anashabikia, lakini anashabikia kwenye ukweli. Huwezi kumkuta Baba Levo leo anakuja kusema kitu cha Diamond cha uongo. Yaani anakuja kumsifia Diamond uongo, hamna kitu kama hicho. Anakuja kukisifia cha Diamond unakuta hii Diamond kakifanya kweli anafanya. Si umeelewa? Sasa huwezi kusema kwamba uwe chawa alafu mtu utoe tena uongo hapo, na wewe mtu anatudanganya. Mfano sasa hivi kinachofanyika, Angela alitoa nyimbo, Mondi audio yake ile pale katoa. Tuseme jana ilikuwa ndo siku ya tatu kama sikosei. Toke imetoka hiyo. Si umeona? Angela naye katoa nyimbo yake. Ni siku moja, one day ana 200K. Huyu ana 996 hivi inaelekea moja. Yaani kuna kipindi ifika moja huyu bado ana 200. Umeona? Huku imefika 1M, huyu ana 200K. Umeona? Alafu kipindi hicho hicho muda tu mwanangu usiku tunaona ngoma 900 huku. Angela 900 imekuwaje? Yaani vitu ambavyo haviwezekani. Alafu sasa ule jamaa sasa anajikuta chawa sasa Mwijaku aliponikera anaweka Angela anamweka Mondi chini pale. Mimi nafuatilia kuna huyu ana kitimamu au unakuta unajua sometimes mwanaume ukipumuliwa hata akili zinakuwa zinaruka. Sasa inaweza nikaanza kuamini kidogo huku na kitu hapa. Sasa sijui kikweli, lakini naanza kuwa na mashaka. Kwa sababu hivi huyu ana akili zake timamu kabisa, yani
Kwa kuna nini pale katika ile viewers pale?
kinachofanyika pale, kwanza ukweli ni kwamba hamnaga issue ya maroboti, unakuwa ni uongo tu. Hamnaga issue ya maroboti. Ukisema kuna issue ya maroboti ni uongo, kwa sababu ukiweka mambo ya maroboti tu akaunti yako inachukuliwa, hamna kitu kama hicho. Issue ya maroboti hamna. Ila kinachofanyika ambacho kinawezekana zaidi ni issue ya kwamba anafanya sponsor labda tuseme, kwa sababu kwenye YouTube ukiingia unaweza ukahamisha nchi ukaipeleka labda Ghana, ukaipeleka wapi. Tuseme labda kwa sababu hiyo michezo anacheza sana Wahindi. Wahindi anaweza akaposti ujinga asubuhi, jioni na mnaamka ngoma 200K 200M, alafu ujinga tu yani, alafu sio nyimbo wala sio nini. Wanachokifanya wao ile issue ya kusponsor, yani anailipia nyimbo lakini sio Tanzania. Yani kwa Tanzania si hatuoni sponsored, lakini unakuta kaipeleka sponsor wapi? Ghana. Kwa Mghana akiwa anaingia YouTube anaangalia labda nyimbo yake ya Mgana wake, anakuta kanakuja katangazo pale ya Anjella. Anakiangalia hivyo, huku tunahesabu nini? View. Si umeelewa? Kwa maana yake sasa unakuta akifanya vile, maana yake pale huwezi kusema akaunti yake ichukuliwe au ifanyeje au sio nani anafanya makosa. Pale pia ni sahihi, lakini sasa anachokifanya sio sahihi. Kwa sababu gani? Sisi tunakuwa tunaamini Anjella, yeye yani sasa anatudanganya sisi Anjella ni mkubwa, wakati Anjella bado ni mdogo. Yaani ndio kama alivyosema King, ni mambo tu ya kutekenyana yale. Alafu unacheka mwenyewe ni kwe. Kwa sababu inawezekana uweke hela kwa ajili ya nyimbo yako iende iwe na yaani hapo umeweka hela, alafu sasa unataka tena, yaani ni vitu vya ajabu.
Lakini si ndio kumkuza msanii wake, anamkuza.
Mimi nahisi zile ni kwa sababu ya bangi. Sometimes unajua bangi zinakera. Sasa kwa sababu inawezekana wewe unaweka hela ili yaani unaweka, sasa ni vitu vya ajabu. Unaweka hela alafu mwisho wa siku sponsor ujue inakuwa ina gharama kuliko hata anaenda kulipwa YouTube. Unaweza kukuta pale unashangaa umeweka sponsor imekugharimu kuliko mahela unaenda kuyapata YouTube. Maana yake sasa hapo yani kikweli ni ujinga.
Kuna changamoto kabisa.
Kwa ujinga ule inabidi wauache. Ujinga ule inabidi wauache.
Okay, Msukuma, umeongelea katika swala la Mwijaku. Umekuja umemwambia Baba Levo kidogo ndo kidogo unaona yupo sahihi.
Yupo sawa naongeaga ukweli.
Kina Aristote na kina nani Dr. Kumbuka.
Kikweli Doki kumbuka simfuatilii sana. Siwezi kukataa, ninachojua pia na yeye ni chawa ila sijamfuatilia sana. Na anachojua pia naye anakuwa ni muongo muongo. Kwa ufupi ndio mfuatilia, naona kabisa hamna content ambayo naweza nikazichukua kwa Kumbuka, kwa sababu mimi yani sio vitu vyangu vile. Yani hamna content, hamna. Mimi kwa Baba Levo naenda kwa sababu Baba Levo akiongea kwanza, akiongea tu anachekesha. Alafu nakuta anachekesha lakini anaongea nini? Point. Yaani unacheka alafu mnaona kabisa bila kama kuna kitu. Usielewa, anaongea anachekesha lakini pia kuna kitu unapata kabisa, unapata content. Kwa hiyo pia hamna content, ni mfanya biashara. Ila pia ni challenge, sijajua nauzaga si mawigi yale. Kwa hiyo pia sina content ya kuichukua kule. Ila tu kuna vitu pia navyofanya sio vya, yani pia naona sio sawa yani. Umeona? Yeah, ni hivyo yani.
Okay, issue nzima sasa ya kusema kitu ambacho kinaendelea mpaka Diamond Platnumz Anakuwa na ushawishi mkubwa sana na anashawishika kiasi kikubwa sana kutokana na machawa kumzonga sana Instagram mpaka akaamua kuleta gari lake hapa, au sio? Kwa upande wako lile gari ni feki au yale magari matatu ambayo ameagiza hapa ya moto sana ni feki yale?
Kwanza sio kwamba eti machawa sijui maneno ya kina Mwijaku ndio amesababisha Mondi anunue gari. Kama ulikuwa umefuatilia vizuri toka Mondi anaanza muziki wake pale kwa ameshaandika Lord Lois musician. Lord Lois musician. Maana yake yani yeye kwa point yake watu wa karibu walikuwa walishaongea kwamba yani yule katika anaanza muziki wake yani anapiga mahesabu katika gari alikuwa ameshalifikiria kulichukua ni nini? Ni gari lile yani. Umeelewa? Kwa hiyo anapiga kazi zake yani anapambana, ndio maana amekwambia kabisa hutaki kukubali kama eti mtu aje akwambie bwana uwezi na wewe ukakubali. Hapana, nenda kufight. Ule kaanza miaka hiyo mwanangu 2012 huko, si umeelewa? Lakini mwisho wa siku ndoto yake ilikuwa nini? Kuja kuwa na maisha kama yanayoona sasa hivi yale. Toka hana kitu, bora mtu anakuwa ana ndoto alafu unaona kabisa kianzio kipo. Ule kana ndoto alafu hana kianzio. Wewe fikiria mwanangu kitu kilichofanyika pale. Yaani una ndoto alafu hamna kitu. Yaani hujui uguse wapi alafu una ndoto. Yaani wewe unakuwa una ndoto za kufika wapi? Za kufika Marekani. Alafu mwanangu kipindi hicho uko zako kijijini huko ndani ndani, alafu una passport una nini, alafu una hata 100, alafu unataka kwende USA. Kwa hiyo kabisa ni bonge la movement imefanyika pale. Kwa kawaida kwa Mtanzania mwenye akili zake timamu hatakiwi kuchukia maendeleo ya yule jamaa. Si umeelewa? Wala hatakiwi kumsema vibaya. Ila tu ambacho inabidi kifanyike ni kwamba Watanzania au vijana inabidi tujifunze kupitia yule mtu. Siongee kama chai, ila naongea vitu ambavyo kwa mtu mwenye akili atajua kabisa hichi kitu kilichoongeleka hapa kina mantiki na kina maana. Kwa sababu gani? Anatu inspire vijana. Sawa, anatu inspire vijana tuendelee kupambana no matter how tu maisha yetu yalivyo sasa hivi, lakini tuendelee kuzikimbilia ndoto zetu. Haimani, yani haijalishi, ila kimbilia unachokiamini, kimbilia maisha unayoyataka. Ni maana yake mimi nataka maisha yangu nije niishi kwenye gorofa. Anza sasa hivi movement kufika kwenye hilo gorofa.
Okay, Kinasa Msukuma. Kwenye swala hilo unafikiri Harmonize anakosea wapi labda? Au anapatia wapi?
Yaani kukosea kivipi sijakuelewa.
Kwa vitu ambavyo vinaendelea, vuguvugu, ushindani, wewe unahisi Harmonize anakosea wapi na anapatia wapi?
Mimi nachokiona pia ni sawa ni kile ambacho nakuta labda Mondi katoa kazi na yeye kaifikiria na yeye katoa kazi. Yaani ile inaruhusiwa. Ule ushindani ule, ile kazi juu ya kazi, ile ndio tunataka mashabiki hapa ni. Yaani mashabiki sio tunataka kazi juu ya kazi. Ile inapofika sasa unafikiria za wivu hizo ndo hazitakiwi. Yaani mambo ya wivu, yani ule wivu unatakiwa wivu wa kimaendeleo. Wivu wa kimaendeleo unajua ukoje, ndio kama ule. Sasa bwana Mondi kaachia kazi. Hii hiyo hii. Hamna bwana, ngoja na mimi niachie. Hiyo inaruhusiwa hiyo. Mimi naona iko sawa kabisa na mimi ngoja niachie bwana, na mimi bwana mashabiki zangu na mimi niwape kitu. Umeelewa? Yaani inafika sasa inafika fikiria za kuingia yani mpaka kwenye maisha sijui niyo ndo haitakiwi. Kwa sababu najua mwisho wa siku inabidi sometime ukubali yani kwamba mimi nafanya kazi na nafanya kazi na mimi pia nataka niwe na gari nzuri, niwe na maisha mazuri, lakini inabidi tukubali kwamba mimi kwa kiwango changu simfikii mtu fulani. Lakini sio kwamba unajua sababu huyu mtu simwezi afu unajitutumua tu. Sasa si utakuja kujamba. Unawezekana unajitutumua tu muda wote. Wewe mtu unaona kabisa hili jitu kubwa, ni jitu kubwa ni mwanangu. Umeona? Ndio maana sasa umeona sasa umeona mfano sasa umeona lile jua lile alafu unakuta kinyota kidogo yani kile vile vinyota vya usiku vile.
Bado na
Sasa kile kinyota cha usiku sasa ndio kinataka kishindane na jua yani. Ani bonge la mnaniu yani la mdudu, alafu sasa kile kimwezi ndio kina kile kimwezi na yenyewe huko kile kinyota tuseme kinyota ndio kina au nyota na mwezi. Sasa nyota ndio inashindana na mwezi sasa pale. Sasa vitu ambavyo viwezekani wewe kinyota kikampiga mwezi wapi na wapi.
lakini Mwijaku pia huyo huyo rafiki yako ambaye amekuzungusha katika mikataba hapa na pale. Mwijaku anakuambia msanii mkubwa hapa Afrika ni Harmonize.
Kwanza mimi Mwijaku sio rafiki yangu, samani kwa hilo. Mwijaku mimi ni mtu ambaye tunafahamiana kwa sababu ya nilivyokuelewesha. Yaani mtu ambaye ninamfahamu kwa style hiyo. Sio rafiki yangu wala sina kwa yani sina mahusiano kutoka kipindi kile na una mtu nampigia mtu message ajibu sasa mtu huyo mimi wa nini? Kwa hiyo mimi kwa nataka hela pale. Mimi hela ninazo. Sasa umeulizaje? Umeuliza kwamba
Harmonize, Mwijaku anakuambia Harmonize ndo msanii mkubwa sana hapa Tanzania na anaibeba sana Afrika na ndo anaitambulisha duniani.
hasa anaitambulisha kwa kwenye nini sasa? Anaitambulisha kwenye nini?
Tanzania anaitambulisha duniani kwenye mziki.
Kwenye nini yani kwenye kitu gani? Unajua hivi wewe kweli yani Mtanzania mwenye akili zake timamu unafika kabisa. Unajua ndio maana nakwambia ule Mwijaku na matatizo yake sio kayapatia wapi. Kwa sababu unajiuliza yani wewe mtu kabisa unamwambia Harmonize Ni mkubwa ndo anaitambulisha Afrika, Tanzania, Afrika na duniani. Yaani maana yake sasa unajiuliza sasa. Harmonize sikatai anaimba vizuri. Sasa maana yake anavyosema kwamba ndio namba moja, maana sasa eti unapiga mahesabu kwamba eti kwa juu sasa kwenye nini sasa? Kwenye matuzo makubwa huko tunaenda huko BET kaenda Mondi. Yeye hajaenda, hajaonekana kabisa yani. Si umeelewa? Na tukiachana hayo, ma project makubwa yanafanyika huko tunaona kabisa mtu anapiga picha. Na wasanii wako. Sasa tuseme watu wengine wanasema kaomba picha kalipia. Kalipia mtu yuko studio. Yuko studio anarekodi vitu. Sasa mwisho wa siku ile ndio ile sasa watu wanasema oh hawezi kununua gari fulani, mnaletea mnaanza tena kurukaruka. Ndio hiyo sasa. Mtu bado mambo mtu bado hata albamu yake haijatoka mnaanza kusema amepiga picha. Sasa si msubiri albamu itoke kwanza.
Mwijaku lakini anakuambia Harmonize kwenye tour yake kule Marekani, wasanii wa kule Marekani waweke listi ya kupiga picha na Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Yaani mapema waweke oda ili akishafika kule Harmonize akitua basi wapige naye picha, lakini sio Harmonize aombe picha kama alivyokuwa anafanya Diamond.
Diamond hajaomba picha. Unajua unavyofanya tukio fulani lazima kuna sisi wengine. Unajua kama mimi na mimi mbona kama mimi mwenzio huyu, mimi napenda picha kinyama. Umeelewa? Napenda kupiga picha. Ndio sasa na kwamba sio kwamba alikuwa hawezi kuingia studio kufanya kazi na lakini sasa unakuta na yeye ndo hulka yake anapenda kupiga picha. Sasa huwezi kusema kwamba eti kupiga picha mtu kaomba. Sasa mtu anafanya naye kazi. Nimemaliza kazi na mimi nataka niwe na kumbukumbu. Sasa kwa nini nisipige naye picha? Umeelewa? Na inapofika kipindi mwanaume mwenye akili zake timamu anaanza kusema eti msanii wa USA aombe picha. Unajua ni vitu ambavyo unaona sasa huyu mtu anayeongea ni chizi, yani tayari. Kwa sababu nakwambia wewe, nimekwambia hivi yule, hebu na mimi naomba umtafute siku muulize, wewe Mwijaku hivi una akili zako timamu kabisa? Kuna unakuta labda tunajua tunaongea na mtu mzima, kumbe tayari akili zisharuka. Unakuta unajua ugumu wa maisha pia na yenyewe ni shida. Unakuta mtu maisha yashakuwa magumu, kashindwa kuendesha familia yake hivyo.
Ana degree yake.
Kwa degree mtaani ziko ngapi? Degree ziko ngapi mtaani? Issue degree na ndio unachotaka sasa kurudi kwenye swala umaarufu na pesa, ndio hiyo degree sasa. Degree, umaarufu, pesa ni vitu vitatu tofauti. Huwezi kusema kwamba eti mtu mwenye degree ndio apate pesa au mtu mwenye umaarufu ndio apate pesa. Vitu vitatu tofauti. Pesa haiendi kwa mjinga.
Sasa unasema Mwijaku kidogo akili zake haziko sawa, lakini ni mtu ambaye amesoma na yeye mwenyewe anakuambia ana degree yake pale, anaonyesha cheti chake.
Wewe sasa kama kweli mtu ana akili zake timamu, kuna haja gani ya kwanza kuoneshana mavyeti sasa? Kwa sababu inawezekana mtu anayekuuliza kwa sababu pia pale ndio kwa sababu wanakutana mataira pale. Ili ule ningekuwa najua ana akili timamu asinge kufika hiyo hatua ya kwanza kukubali na yeye. Onesha si cheti, sio onesha nini na yeye akatoa kweli. Sasa una akili timamu. Kwa sababu yule aliomba kadi ya gari katoa vyeti vya nani. Sasa unaona kabisa vitu ambavyo huyu mtu ni taira fulani ambao tu nilishapataga umaarufu yani hivyo yani. Ni utaira kwa kweli.
Okay, labda unamwambiaje sasa Mwijaku kutokana labda na kitu labda ambacho mlishaikuwa katika ukaribu wa kufanya biashara, kufanya kazi kwa pamoja. Una neno gani la mwisho labda wa kumwambia mtu kama huyo, alafu mwisho wa siku mkazinguana kwenye kazi?
Mimi bwana nishawaambia watu kwenye, niliandika ujumbe mzito naendelea kuandika ujumbe. Watu tu wanifollow Instagram, mimi sio muda wote niongee. Wakasome, watu wavivu kusoma, waende wakasome kwenye akaunti yangu Kinasa Msukuma. Maujumbe naandika mengi na sasa hivi kazi yangu ni moja tu. Kazi yangu mimi sasa hivi kama naona mtu anakosa, mimi muda wote niko mtandaoni. Mtu kama anakosea, mimi sasa hivi ni kazi yangu ni kumchana tu na kusema ukweli. Na sehemu ambayo nakuta kama na wewe unayenisikiza hapa, kama kuna mtu anazingua, naona kabisa anazingua na nimemsahau, wewe nitumie mimi hapa nitafikisha ujumbe. Kwa sababu kuna watu wengine kwa wana vitu kabisa vizuri vya kuongea, lakini unakuta mtu anashindwa kuongea kwa sababu anaogopa. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wana vitu vingi, sio kwamba tuna labda ni Kinasa ndio peke yake ambaye anaona vitu labda haviko sawa. Watu wengi wana vitu, na ukiacha tu hata mambo ya muziki, kwenye labda kwenye mambo ya siasa, kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Sasa mtu ambaye unakuta ana content lakini sasa anashindwa kuifikisha, anifikishie mimi, mimi siogopi, mimi nafikisha.
Kwenye jambo la kisiasa labda hapo umenigusa. Sasa hivi kuna changamoto hii ya miamala.
Sasa sikiliza mzee, kwa swala miamala bwana, huko hatujafika. Mimi nikilipata data vizuri nitakwambia, usianze kunipeleka kwa sababu nimeongea siasa ndo anze kunichokonoa hapa, naanza kusema vitu ambavyo haviko sawa. Mimi bwana, mambo ya miamala mimi nimeona tu serikali imeongeza nani makato kwa pointi ya kwamba moja enda kwenye kampuni, nyingine enda kwenye serikali. Sasa mambo ya kuniambia kwamba hiyo pia ni changamoto, mimi sijaiona bado. Ngoja niifuatilie, sio kwa sababu mimi kwangu mimi bado sijaona, kwa sababu mimi bado naendelea kutuma na kutoa kama kawaida. Kwa sababu mimi Nikimwambia mtu bwana akanitumia katuma hela labda ya biashara, anataka labda mzigo kutoka kwangu, umeona, anataka labda nguo, anataka nini, nitamwambia bwana tuma na kutolea. Ameshindwa, njoo ofisini ulipe. Kama unaweza toa. Na mimi nikitaka kutuma hela natuma na kutolea kama kawaida. Sasa mimi sasa unatakaje niongelee swala wakati bado sijalisoma vizuri? Watu wameona lina changamoto walifikishe, nikishalifikisha nikiliona kabisa, kwa sababu mimi mwenzio katika mtu ambaye ni mwelewa, mimi nikisoma kitu naona kabisa kitu kiko sawa. Naona sasa kwa sababu mimi bado sija, kwa sababu kwanza toka zamani sinaga desturi ya kufuatilia kupanda na kushuka kwa makato, sijawahi kufanya hiyo nani hiyo issue. Ila kwa sababu umeliongelea inabidi niliongee, nitalita.
Kwa hiyo umeona tathmini kwamba Watanzania wengi wana comment, wana posti kama hizo za kusema kodi imepanda sana.
Sasa sijajua aliye comment. Unaweza unakuta mtu anaye comment hata hela ya kutumia yenyewe hana. Unakuta kwanza unakuta hata je, kuna mtu umemwambia kutumia hela unalalamika. Unakuta hata mtu hana hata miadi ya mtu amtumie hela. Anakuja wewe mtandaoni hapo unakuta mtu ana comment, I think kweli mnatumiza sana. Kumbe mtu mwenyewe anaye comment muda huo sasa yuko zake wapi? Yuko zake yani yuko zake ndani kalala, hajui hili wala hili. Unakuta simu yenyewe kanunua na mama yake, hajui yani yuko ndani. Hana hata mpango wa kutumia hela na mtu, hana hata mpango wa kutuma hela. Yuko tu ndani sasa serikali mnatumiza sana. Yuko ndani. Sasa wewe unadhani wewe muda wote tuna zile comment inabidi ufuatie huyu mtu aliyeandika. Unaona taira limekaa. Unajua mataira wengi mtandaoni. So wote wana akili. Wengine unakuta ndio hivyo kazi zake tu kuamka kulala, kulala kuamka, aingie mtandaoni aende kwa miradi yao ya comment ujinga. Sasa mimi siwezi kuanza tu kulirukia jambo juu bila kulijua kiundani. Lazima nifuatilie ili jambo kweli. Na je, wanaolalamika wote ni wale watu ambao kweli wanakuaga wanafanya miamala? Kwa sababu inabidi ulichunguze. Unakuta watu wenye miamala wametulia tu, wanafanya miamala wametulia zao, wanaendelea kufanya miamala kama kawaida, lakini hawa wengine sasa ambao sasa kula kulala ndo kazi zao mtandaoni, wakiingia ise serikali mnatuumiza sana. Yaani ni ujinga ujinga tu mtandao, lazima uchunguze. Yaani ndio maana hata ukija kuangalia ni kwa issue uliniuliza gari, swala la gari. Turudi kwa swala la gari la Diamond.
La damu.
Wewe kazi yako ni kula na kulala. Kodi ya nyumba au nyumba kajenga mama baba, au kodi analipa mama baba. Unakaa unamwambia Diamond, oh, gari lenyewe used, gari lenyewe limekuwa modified tu, lilikuwa ni labda lilikuwa gari jingine tu amemodify, lilikuwa limekufa, maana yani maneno mengine ya ajabu ajabu. Sasa hebu tuoneshe mfano sasa, na wewe tuletee ile used kama ile ya Diamond. Unakuta mtu mwenyewe ambaye sasa ukimpa mtihani unaweza akamwambia mzee bora tu niue. Hana, yani unakuta mtu hana lolote. Sasa
Lakini Mwijaku anakuambia anaagiza gari naye pia.
Mavi ndio gari anaagiza gari gani? Labda vile vitoi vya watoto. Unaweza kukuta unajua kabisa unakuta ule ni tairi. Unakuta labda kaagiza kagari ka mtoto wake kale ka toy supermarket. Unakuta wenyewe ni tairi, unamuuliza gari gani? Unakuta gari ya mtoto wake ya kuendesha kuchezea nyumbani. Kwa sababu akili zake zisharuka, unakuta anatuandikia hadi mtandao inaagiza gari. Kumbe kitoi cha mtoto. Kwa hiyo inabidi tuwachunguze watu, akili zao zisharuka.
Watu labda watajiuliza labda ni hizi ni hasira, umepanic blaza kutokana na mkataba wa milioni 100 na milioni 150. Labda kutokana na mkataba ule ulivyodhulumiwa.
Mimi sijadhulumiwa mzee. Mimi ninachojua tu tumetuliza contract. Na naweza kusema yani wameenda tu tofauti kuzungumza, kwa sababu nilikubali mwenyewe kwamba mkataba wa miezi 6 tuweke hiyo hela kwa point. Usema tu kuna vitu ambavyo wewe wenyewe walienda tofauti kwa sababu hawakufikia makubaliano ambayo tulikubaliana kwamba airtime ambayo tulikuwa tumeiweka pale hayakufanya kama nilivyofanya. Lakini sasa mwisho wa siku huwezi kusema kwa sababu ni hasira. Mimi siko hapa kwa sababu ya hasira. Ni vitu vidogo hivyo. Unajua vitu vidogo huwezi kuviweka akilini. Umeona? Na mwisho wa siku watafutaji wenyewe tunakuwa tuna kauli moja, kama ipo ipo tu. Huwezi kusema kwamba eti ukiona mtu eti leo kapoteza milioni 2 akwambia sasa nimefeli sasa katika maisha. Kwa nini nimefeli? Unajua huyo alikuwa alibahatisha huyo, au inawezekana alipewa mkono. Wewe mtu umetafuta sasa imeondoka. Si utafute tena upate. Kwa hiyo sio swala la kutafuta tu. Ndio nakwambia mimi najikubali, ndio maana Kinasa Msukuma na mimi ni Msukuma kweli, nimejiita Kinasa Msukuma. Wanatuita si wa shamba, ndio hivyo. Mshamba siku zote ndio anapata hela. Kwa sababu watu wakikwambia wewe mshamba ujue ni mjanja. Yaani maisha yako hivyo. Yaani ukiambiwa wewe mjanja ujue ni mshamba. Ukiambia bro najua sana ni mdoto najua sana. Ujue hujui.
Una ushamba.
Yaani hujui kwa sababu mwisho wa siku mtu ambaye anajua anaambiwa hujui ili wamkatishe tamaa. Umeelewa? Yaani mtu ambaye anajua na anaonekana anafanya ndio kama kinachofanyika, unajua kabisa, unaona Diamond hajui, Diamond ana hela, ujue anazo yani muda huo. Hivyo yani.
Okay, labda hapa tulikuwa na Kinasa Msukuma. Kaongea vitu vingi na kafunguka. Nadhani wewe kama mtu ambaye ni muelewa utakuwa umejua na kuna vitu ambavyo kidogo utakuwa umevimaster au vipi? Hii ni Foxe TV. Una neno gani labda kuambia Watanzania au vijana Kinasa Msukuma kama kijana ambaye unachapa kazi?
Foxe TV jamani, Foxe TV ni TV ya kijana mwenzenu. Naanza mfano wa Foxe TV. Huyu ni kijana ambaye kaamua kuzikimbilia ndoto zake kwa kuanzisha online TV yake. Sasa msije mkashangaa Foxe TV baadaye mnakuja mnalikuta bonge la mdude miaka ijayo lina ofisi zake, mkaanza kusema hili kwaje, labda kalikuta tu. Sio hajalikuta. Hapo ni movement ndo zinaanzaga hivi jamani. Kwa point yangu ni kwamba vijana wenzangu, kama una idea yako ya kuja kujenga gorofa, mwanangu jenga hata kinyumba chako cha udongo, anza hapo. Una ndoto zako za kuwa na Rolls Royce, anza kufanyaje? Kununua kiasi chako. Umeelewa? Hey, useme tu kwa sababu ukisema kwamba eti naisubiri mpaka niweze kuinunua. Sasa si lazima kuwe kuna starting point. Lazima kuna starting point. Ndio maana hata unavyotembea kuna zile step. Hivyo yani. Hata binadamu ukisoma historia tumeanza kwa stage mpaka tunakuwa binadamu, ni kama ni ukweli, lakini sijajua kama lakini ukweli, lakini mfano lakini pia ni mfano mzuri yani pa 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 hivyo. Umeona? Kwa maana yake vijana wenzangu tuanze kuzikimbia ndoto zetu, lakini pia tusikubali kuambiwa hatuwezi kama alivyosema Diamond, vijana wote tunaweza, hamna mtu ambaye hawezi kufanya jambo. Yaani hamna, Mungu hajamuumba mtu aje kuwa maskini, ila binadamu wenyewe tunakuwa tunajikatisha tamaa, lakini binadamu wote akiamua kuzikimbia ndoto atazipata ndoto zake. Cha msingi kuwa na subira. Kimbilia ndoto zako, fanya unachokiamini, endelea kuwa na subira na hamna kukata tamaa. Sasa sometimes kingine kinachotufurahisha watu tamaa. Wanataka kuanze leo hapo hapo upate. Yaani wewe unataka Foxe TV leo leo unataka iwe na ofisi zake Dar es Salaam hapa na wafanyakazi kibao. Wakati tunaanza, sasa hizo tamaa ndo zinawafaisha watu. Wewe anza taratibu, fanya hivyo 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 utafika, hamna shida.
Okay, huyo tulikuwa na Kinasa MC, Kinasa Msukuma mpaka nasema MC. Kinasa Msukuma kafunguka vitu vingi sana. Cha msingi na kukusii wewe ambaye unatufuatilia hapa Foxe TV ni kusubscribe hapo chini na kucomment kitu gani ambacho kimehappen, kitu gani ambacho umekielewa hapa au vipi? Utakometisha sana. Thanks, one love.